Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ijue TBA. Kipindi hiki huletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kikielezea kazi mbalimbali zinazotekelezwa na taasisi hii ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi. Kupitia kipindi hiki mtazamaji, unapata fursa ya kuzifahamu kazi mbalimbali zinazotekelezwa na TBA hapa nchini. Karibu sasa tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki cha leo. Kipindi cha leo kitaangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu ilipotembelea kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa jengo la sakafu 7 la makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Ghana Kota jijini Mwanza, Machi 15, 2024. Mtazamaji, ikumbukwe kuwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA unaendelea na mpango wake wa ujenzi wa majengo mapya na ya kisasa kwa ajili ya kutatua changamoto ya makazi kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla. Mpango huu unaenda sambamba na matumizi ya teknolojia ya kisasa katika kuendeleza na kusimamia milki za serikali. Pia ujenzi huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama alivyoagiza.
Serikali inatambua umuhimu wa makazi bora kwa wananchi wake, ambapo mahitaji ya nyumba bora yanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 3. Hayo ni mahitaji, lakini kila mwaka tunakisia kuwa na ongezeko la nyumba 200,000 mahitaji yanahitajika. Sasa kasi yetu ya ujenzi na kasi ya mahitaji ya nyumba hayaendani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya bidii kutekeleza lililoagizwa na ilani ya uchaguzi kwamba tuongeze kasi katika kujenga makazi, tena makazi bora kama haya hapa kwa ajili ya wananchi wetu.
Baada ya kuwasili katika eneo la mradi, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa Mbunge aliikaribisha kamati katika eneo la mradi na kueleza namna wizara yake inavyohakikisha TBA inafanyia kazi maagizo ya kamati ya Bunge ikiwa ni pamoja na uendelezaji wa maeneo ya kota.
Tunaendelea nazo za kuisimamia TBA katika kukusanya madeni ya wapangaji sugu ambao kwa miaka mingi walikuwa hawalipi. Zoezi hili tunaendelea nalo, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoelekeza wakati wa taarifa ya kamati bungeni kwamba zoezi hili liangalie wote bila upendeleo. Niendelee kuhakikishia tunaendelea kulisimamia bila upendeleo, na mtendaji mkuu anaweza akatoa picha ya tumefika wapi, lakini fedha ile ambayo inakusanywa inasaidia TBA iweze kukarabati majengo, hata wapangaji ambao wanaishi kwenye hayo majengo wakiwemo waheshimiwa wabunge waweze kupata huduma nzuri za nyumba hizi ambazo zinasimamiwa na TBA, lakini pia hela hiyo isaidie kwenye maendeleo ya kujenga majengo mengine kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo tunaishukuru sana kamati kwa sapoti yenu na tutaendelea kupokea maelekezo namna ambavyo tunaweza tukafanya bora zaidi. Hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, mradi huu ni kielelezo cha land economics. Maeneo haya tulikabidhiwa na serikali kutoka TAMISEMI maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo mtakachokiona hapa ni namna ambavyo tumejipanga kutumia yale maeneo, na maeneo yale utakuta yako kwenye eneo prime kabisa mjini kama unavyoona hapa Mwanza katikati. Nyumba unakuta ilikuwepo, mtendaji mkuu atatupa taarifa, lakini tutaangalia matumizi yaliyokuwepo mwanzo na sasa tunachokifanya hapa, unaona tutaweza kusaidia familia nyingi zaidi kwa kujenga utaratibu wa magorofa badala ya nyumba za chini. Lakini pia ni kielezo cha namna ambavyo tumejipanga kutumia maeneo yote ambayo tulikabidhiwa na serikali kutoka TAMISEMI. Kuta ilikuwa ni majengo madogo madogo ya zamani, lakini tunatumia sana sana kama plot. Maana yale majengo muda wake na quality yake imeshakuwa ya chini.
Mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro akatoa taarifa ya utekelezaji wa mradi.
Mpango wa uendelezaji ni kama ifuatavyo. Kuna jedwali hapa ambalo tumeliweka. Katika uendelezaji huu, uendelezaji umeakisi matumizi bora ya ardhi kwa kuwa na majengo ya kuchukua familia 112 na maduka 39 badala ya familia 34 kama ilivyokuwa hapo awali. Hapa napenda niwapitishe kidogo kwenye hili jedwali. Mtaona kwamba aina ya majengo kabla ya uendelezaji katika eneo lote hili tulikuwa tuna jumla ya majengo 13 na hapakuwa na maduka kabisa hapa. Lakini pia baada ya uendelezaji, kati ya vitu ambavyo tulifanya, nadhani hapo mbele nitaeleza, ni kwamba tutakuwa na majengo kama haya 8 ambayo yatajengwa hapa. Hili ni jengo moja, jingine ndio hilo ambalo tumeanza kwa kutumia fedha ya ruzuku, lakini tunategemea kuwa na familia 112. Na vivyo hivyo tunategemea kuwa na maduka ya sakafu mbili, kwa maana sakafu ya chini na sakafu ya juu, ambayo kutakuwa na jumla ya maduka 39. Kwa hiyo hii inajaribu kuonesha kwamba matumizi ya eneo hili yanakuwa yametumika vizuri zaidi kuliko hapo ilivyokuwa awali. Na labda hali ya sasa nieleze, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kujenga jengo hili moja tumevunja nyumba mbili ambazo zilikuwa ni za familia 4 tu, lakini hili block moja litaweza kuchukua familia 14. Kwa hiyo tunahama kutoka familia 4 hadi familia 14. Lakini pia hapa hapakuwa na maduka. Eneo hili kwa mujibu wa uendelezaji wa mipango miji ni eneo ambalo linatambulika kwamba ni eneo la makazi na biashara, commercial residential. Na kwa uzingatifu huo ndio maana unaona kwamba tumeweza kuweza kupata maduka 39.
Baada ya kupokea taarifa hiyo, wajumbe wa kamati wakapata nafasi ya kutembelea nyumba ya mfano na kutoa mapendekezo na maagizo kwa wizara na TBA.
Kwa tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, sinzieni kwenye bajeti ijayo, mwawezeshe tu bilioni 50. Wana nafasi. Hebu angalia mfano kama leo tuko hapa, ili jengo thamani yake bilioni 6 likikamilika, wakiwa na bilioni 50 hawa watajenga nini? Watajenga majengo kule Arusha. Wana maeneo mazuri sana Arusha. Hawa wana maeneo pale Dar es Salaam, eneo lile la Magomeni liko wazi na lina uwezo wa uwekezaji mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, hawa TBA wanaweza wakakufanya ukapata mapinduzi makubwa sana na wakakuona waziri umekuja na vision ya ajabu kwa fedha ndogo tu ambazo mkiwekeza hapo. Kaeni nao, muangalie mpango kazi walionao, muwasaidie, na sisi kama bunge tutawasaidia kupitisha hizo fedha ili ziweze kuwasaidia hawa waweze kunyanyuka.
Pia Mheshimiwa Kakoso akaitaka Wizara ya Ujenzi kuisaidia TBA kuzidai taasisi za serikali zinazopangishwa kwenye majengo ya TBA au kupata huduma za ujenzi na ushauri kwenye miradi yao.
Sana wizara kwa usimamizi mzuri wa kuisimamia TBA. Tunawapongeza TBA kwa kujenga majengo mazuri yenye mvuto. Kamati ya Bunge imefika na kushuhudia mradi ambao unatekelezwa ambao una thamani ya zaidi ya bilioni 6 na mpaka sasa ulishafikia 50%. Tumeridhishwa na mwenendo wa ujenzi ambao unaenda. Tumeenda kushuhudia vyumba ambavyo mradi utakapokuwa umekamilika utakuwa unafanya kazi nzuri na utakuwa wa mfano katika nchi yetu. Tunaomba sasa Mheshimiwa Waziri, moja ni kuwasaidia TBA waweze kukusanya madeni wanayoidai serikali kupitia taasisi zake. TBA uwezo wake wa kuenda kuwadai taasisi za serikali ni mdogo.
Kupitia kwako wewe Mheshimiwa Waziri, unayo nafasi kubwa ya kuzisimamia taasisi za serikali ziweze kulipa madeni wanayodaiwa na TBA. Lakini pili, zipo kazi ambazo TBA wanafanya kama wasimamizi au kama wajenzi. Asilimia kubwa ya TBA maeneo ambayo wamefanya kazi hawalipwi na taasisi za serikali. Ninakuomba hili Mheshimiwa Waziri uendelee kuisimamia TBA kupitia maeneo hayo mawili ya madeni ambayo wanadai kupitia kwenye taasisi za serikali.
Naye msimamizi wa mradi wa Ghana Kota, Mhandisi Franco Faustin, anaeleza kazi zinazoendelea kutekelezwa katika mradi huo.
Wa awamu ya kwanza ulianza tarehe 20 Januari 2023 na ni mradi wa miezi 18. Kwa hiyo tunategemea ifikapo tarehe 20 Julai 2024 tutakuwa tumekamilisha mradi wetu. Kwa hatua ya utekelezaji mpaka hivi sasa kwa jengo la makazi ni kwamba frame structure imekamilika kwa asilimia 99. Tumebakiza tu sehemu ndogo ya kumwaga zege kwenye roof gutter, lakini pia tunatarajia kuanza kazi za upauaji. Pia kazi zinazoendelea kwa hivi sasa, tuna kazi ya plaster inaendelea, ambapo pia inaenda na kazi ya kufanya mifumo ya maji safi na maji taka kwa awamu ya kwanza, ni first fix. Kazi ya electrical first fix katika kuta imekwisha kukamilika, na hapo mbeleni baada ya kuwa tumemaliza kufanya upauaji, tutaanza kazi ya kuvuta nyaya, tutafanya skimming na kuendelea na rangi. Lakini pia ukitazama muda tulionao ni mchache, kwa hiyo tunatarajia kuanza kutengeneza mandhari ya nje kwa maana ya landscaping, kwa sababu tunataraji kwamba ili jengo litakapokamilika tu lianze kutumika.
Mtazamaji, utekelezaji wa mradi huu umetengeneza fursa mbalimbali kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kama wanavyofafanua.
Nimejifunza ujuzi mbalimbali kutoka kwa mainjinia ambao nakutana nao ambao wanakuja hapa hivi na kuniongezea ujuzi kwenye mfano kwenye upande wa bei za jengo inavyotakiwa kuandaliwa chini. Kuna kitu nimejifunza na namna tunavyoendelea kufanyeje kupanda juu. Tunaishukuru sana serikali. Tunajua kama serikali ndo inapitisha hii miradi ili iweze kufanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia popote alipo, aendelee kujua kwamba sisi vijana tunachapa kazi na tutaendelea kufanyeje, tutaendelea kuchapa kazi kumuunga mkono, na tunaomba aendelee kufungua miradi na miradi mingine ili tuendelee kunufaika na hii miradi ya TBA.
Naitwa Deriki Adoniko. Mimi nipo kwa ajili ya kuangalia usafi wa mazingira yanaendelea ndani ya hii site. Ila kufuatana na kazi zenyewe zinazoendelea za hapa, nimepata idea kama ujenzi unaoendelea, ufundi, kupiga plasta kama unavyopiga plasta hapa kama mnavyoona. Idea tu nimepata tu za ufundi.
Wafanyakazi hawa wa TBA kwenye ghorofa linalojengwa wote wanakula chakula hapa kwangu, chai ya asubuhi, chakula cha mchana. Kabla mradi huu haujaanza, nilikuwa nashughulika na biashara zingine ndogo ndogo, lakini baada ya mradi huu wa TBA kuanza, na mimi nikafanya tu kama vile kujaribu, ngoja na mimi niwapikia wafanyakazi wa chakula cha wafanyakazi wa TBA. Lakini nashukuru baada ya kuanza biashara hii ya kuwapikia wafanyakazi wanaofanya kazi katika ghorofa la TBA, nashukuru Mungu kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu mimi nilifanya tu kama vile kujaribu, lakini nashukuru kwa sasa maisha yangu yanaenda na miradi yangu midogo midogo mbalimbali tofauti na hii ninaiendeleza. Kwa hiyo tuseme ni mradi ambao umekuja ambao unanufaika na mimi, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nimeanza kama peke yangu, lakini kwa jinsi tulivyokuwa tunaendelea namna moja au namna nyingine, nimeweza kuajiri wafanyakazi watatu ambao ninao hapa na wenyewe wananufaika na mradi huu wa TBA. Kwa hiyo tunasema kwa namna moja au nyingine tunashukuru kwa huu mradi kutufikia, maisha yetu yanaendelea, watoto wanaenda shule, wanasoma na sisi tunajiendeleza kwa namna fulani fulani ya maisha.
Pamoja na utekelezaji wa mradi wa Ghana Kota, ofisi ya TBA mkoa wa Mwanza inatekeleza miradi mbalimbali kama anavyoeleza kaimu meneja Mhandisi Moses Urio.
Katika mkoa wetu wa Mwanza, tukianza na upande wa miradi, tunatekeleza miradi mbalimbali katika wilaya mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu wa fedha tuna miradi takriban 10, ambapo hii miradi ni ya kategori mbalimbali na iko katika hatua mbalimbali. Tuna miradi ya ujenzi, lakini pia tuna miradi ya ushauri.
Ikumbukwe kuwa ujenzi unaotekelezwa na TBA unazingatia mahitaji yote ya mshitiri pamoja na kuzingatia viwango vya ubora. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ilipotembelea mradi wa ujenzi wa jengo la sakafu 7 la makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Ghana Kota jijini Mwanza, Machi 15, 2024. Mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kwani mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa vipindi vingine.